Imewapunguzia gharama ya matibabu hususan kwenye zahanati. Wakizungumza wakati wa kupokea hamasa kuhusu umuhimu wa kujisajili na bima hiyo, wamesema kuwa bima hiyo ya SHA imekuwa na manufaa makubwa. Hata hivyo, mshauri wa masuala ya kisiasa katika ofisi ya Rais Karisa Nzai amewataka wanasiasa kukoma kuendeleza siasa katika masuala ya afya.
Tototo sana hata watoto kala kasikira asikira tsiku.
Makoli, hebu nena.
Akiangalia mbele. Ngoja uone.
Asante.
Leo hii tumekutana viongozi wa tabaka mbalimbali kutoka mabishop, pastors, walimu na viongozi kutoka nyanjani, na tumeamua tuko hapa chini kuhakikisha kwamba hili eneo la Jomvu litaweza kuongoza kwa registration ya SHA, kuhakikisha kila mtu ambaye ako katika eneo hili la Jomvu anaweza kupata matibabu yale ambayo yanastahili.
Tuko karibu watu 100, na hiyo nitafanya bidii vyovyote nihakikishe kila mwanachama amejiandikisha na familia yake, na hii tutaifanya kuanzia tayari wiki ijayo. Hiyo shughuli tutaifanya kwa sababu nimeona kwamba hili ni tegemeo la sisi, umri hasa wetu kama wazee, hiyo itatufaidisha sana. Tuna maradhi madogo madogo na SHA itatusaidia.
Tumeamua kwamba tutaenda door to door ili kuelimisha watu wetu, badala ya kuwaacha wakipotoshwa na watu ambao hawana nia ya kuwasaidia. Tuwe tunawaeleza kwamba SHA ilikuja kwa ajili ya kusaidia, hasa kwa yule ambaye hana pesa ya kuchangia.
Nilienda nikahudumiwa, dakika 5 nilikuwa nishakuwa registered mimi na mtoto wangu, which means zile teething problem ambayo SHA ilikuwa konazo zishaanza kutatuliwa. Hakuna mtoto anazaliwa akaanza kutembea, ni lazima ataanguka huku na huku. Kwa hivyo mimi ninajua SHA ilikuweko na changamoto chungu nzima, lakini tuipatie muda serikali itatue hizi, kwa sababu ni kitu ambacho kitasaidia hususan wale wanyonge ambao hawako kazini, wazee ambao wameretire watasaidika.
Bila shaka nataka tupate pumziko lingine fupi, lakini usisahau kwamba pia